السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. Ahbabi alkiram, ikiwa ni tarehe 2 ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijjah, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie kwenye masiku haya na atuwafikie katika lile ambalo kwamba analipenda yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ahbabi alkiram, ni uzuri ulioje mja ajishughulishe na dhikrullahi Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, au ni mwenye kujaza nyakati zake na masiku haya kutokumana na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokumana na takbira za Eid, kwani ni maagizo rasmi yaliyokuja kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi katika suratul Hajj, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am al-aya. Allah asema ili wapate kushuhudia manufaa yao na wapate kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ambayo kwamba yaliyo maalum. Masiku maalum, asema al-Imam al-Qurtubi, imekuja riwaya kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema kuwa ayyam ma'lumat ni siku 10 hizi za mwanzo wa Dhulhijjah, kuanzia jana tarehe 1 hadi tarehe 10, ndiyo makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewahimiza waja wake ili wakithirishe kulitaja jina lake. Bali tukirudi katika riwaya nyingine iliyoko Imam Ahmad na Ad-Daraqutni kutokamana na mapokezi ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma, na isnadi yake mapokezi ni sahih, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin a'zamu 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-'ashr. Thumma qala faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mapokezi isnadi yake ni sahih, yako kwa Imam Ahmad na Daraqutni kutokamana na mapokezi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna masiku matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masiku ambayo kwamba amali zake zinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama siku 10 hizi ambazo kwamba tulizonazo za mwanzo wa Dhulhijjah. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kithirisheni ndani yake kumhalili Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah, na kumkabiri Mwenyezi Mungu Allahu Akbar, na kuleta tahmid alhamdulillah kwa wingi kithirisheni. Na zote hizi zimekusanywa na takbir za Eid. Unaposema Allahu Akbar Allahu Akbar inapatikana takbir, na unaposema la ilaha illa Allah inapatikana tahlil, na unaposema Allahu Akbar Allahu Akbar walillahi alhamdu inapatikaniwa tahmid. Namuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.